Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tukizidi kuangazia mzozo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi inazidi kuhusika katika vita vinavyoendelea mashariki mwa DRC, ambapo ilitia saini makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi na DRC tangu Septemba mwaka 2023 na kuifanya kuwa mshirika wake mkuu wa kikanda. Hii iliruhusu Gitega kurasimisha uwepo wa kijeshi ambao ulikuwa wa siri hadi wakati huo. Tangu wakati huo, Jeshi la Ulinzi la Taifa la Burundi FDNB limeimarika kwa kupeleka karibu wanajeshi 10,000 wa Burundi katika nchi hiyo jirani, haswa kukabiliana na kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda. Kwa siku mbili hizi, kikosi kipya kinachojulikana kama TAFOC ya 22 ya kikosi kazi kwa lugha ya kijeshi kimekuwa kikikusanywa huko Gatumba, ambao ni mji wa mpakani na DRC, kabla ya kutumwa katika eneo la Bukavu, ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Hii inafikisha idadi ya vikosi 16 vya Burundi vilivyotumwa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni wanajeshi takribani 8,000 hadi 12,000. Vikosi vitano kati ya hivi vinafanya kazi katika uwanda wa juu na kati wa Fizi na Uvira, ambapo wanapigana vita dhidi ya waasi wa Burundi hasa kutoka Red Tabara. Sehemu kubwa ya kikosi cha Burundi kimeunganishwa katika mfumo wa ulinzi wa Bukavu katika jaribio la kuziba barabara ya kundi la M23 inayoungwa mkono na Rwanda. Hiki ni kikosi kilichowekwa chini ya amri ya Jenerali Pontien Hakizimana almaarufu kama Mingi, yani brigedi 4 kila moja ikiwa na vikosi vitatu. Wako mstari wa mbele hasa katika maeneo ya Kalehe, Kamanyola pamoja na Kazimu. Kikosi kazi cha Burundi chenye uzoefu mkubwa ni muhimu katika mfumo huu, kulingana na afisa mkuu wa Burundi. Kimewezesha na kuchelewesha au kushinda maeneo wakati mwingine na hata kusababisha hasara kubwa kwa kundi la M23 na adui wetu Rwanda huko Kivu Kaskazini, alisema afisa wa Burundi. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutazidi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika makabiliano hayo yanayoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.